Bi Sandra West, mwanamke ambaye ameingia katika historia ya Marekani na baadhi ya maeneo ya dunia baada ya kaburi lake kugeuka kuwa kivutio cha maelfu ya watalii kutokana na tukio la mazishi yake ajabu. Mwanamke huyo raia wa Marekani huko katika jimbo la California, akiwa amevalishwa gauni jeupe na jepesi la gharama, alizikwa akiwa amekaa katika kiti cha dereva katika gari lake la kifahari alilokuwa akilipenda sana, aina ya Ferrari linalotajwa kuwa na thamani ya dola milioni 2 za Marekani, ambao ni sawa na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 4 na milioni 600 kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari. Sasa hapa unaweza ukavuta picha tu, unaiona ndinga kama hiyo ya bilioni 4 inashushwa chini ya ardhi kwa kutumia crane, yani mashine maalum ya kushushia vitu vizito. Halafu hiyo inafukiwa zege, wakati huku mtaani unaendelea kuhaha kutafuta fedha angalau ya kula tu siku ziende. Wakati wa uhai wake ameelezwa kuwa alikuwa akipenda sana magari ya kifahari aina ya Ferrari na tayari alikuwa nayo matatu, ambapo alichagua mojawapo na kutoa maagizo kuwa siku atakapofariki na kuiacha dunia basi azikwe ndani ya gari hilo. Alifariki dunia akiwa nyumbani kwake huko Beverly Hills, akidaiwa kuwa alitumia dawa za kulevya kupitiliza, yani overdose. Ilikuwa ni mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1977 na kuzikwa mwezi wa 5 tarehe 19 mwaka 1977. Kwa kufuata maelekezo yake, mwili wake ulisafirishwa kutoka katika mji wa Beverly Hills mpaka Texas, katika mji wa San Antonio, na kuzikwa katika eneo la makaburi ambako alikuwa amezikwa mumewe, eneo la Alamo Masonic Cemetery. Unaambiwa siku mazishi yake walihudhuria watu 300 ambao kwa macho yao walishuhudia gari hilo la kifahari likiingia ndani ya zege nzito na kufunikwa kabisa, na ilikuwa ni karibu na kaburi la mume wa mwanamke huyo tajiri wa kutupa aliyekuwa anamiliki kampuni ya vilainishi vya engine, yani oil. Vyombo vya habari kikiwemo cha Express News kikaripoti kuwa mwanamke huyo aliacha vitu vya gharama kubwa kule California, ikiwa ni pamoja na kuacha vito vya thamani ya dola 500,000 za Marekani, lakini pia kifaa maalum kwa ajili ya uvuvi, yani fishing reel, kilichotengenezwa kwa madini ya dhahabu tupu chenye thamani ya dola 500,000 za Marekani, magari mawili aina ya Ferrari pamoja na magari mengine mawili ya kifahari aina ya Stutz Black Hawk. Ingawa haikuwekwa wazi gari hilo la Ferrari ambalo alizikwa nalo lilikuwa ni toleo jipi, lakini baada ya mazishi hayo kusambaa ndipo ambapo maelfu ya watalii, watu mashuhuri na hata wale wataalamu wa maeneo ya kihistoria wamekuwa wakiendelea kutembelea kaburi hilo ili kupata historia kamili ya mazishi hayo ya ajabu ambayo yaligusa hisia na kuleta gumzo katika taifa la Marekani na katika nchi nyingine ambazo taarifa zimefika. Sandra West alizaliwa Januari 2 mwaka 1939 na kufariki dunia Machi 10, 1977, huku mumewe tajiri wa kutupa Bwana Ike West akiwa amezaliwa Agosti 29 mwaka 1934 na kufariki dunia mwaka 1968. Kwa ufupi, hicho ndicho ambacho kinachomhusu huyo bibie Sandra West pamoja na mazishi yake ya ajabu, tena kwa kuzikwa na gari ambalo limeendelea kuwaumiza watu, hasa wale ambao wanaendelea kuhaso katika maisha ambayo tuko nayo kila siku. Mimi ni Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako, bila kusahau simulizi. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kusearch tu Google www.sns.co.tz. Huko pia utapata habari mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote.